Salamu kwa huyo bibi Kidodi, nasikia na hamu na mabifu ya kukodi, unagombana na mie kwani ndo kunyima kodi da katika mwendo.
Alright, bana, what's popping kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond wameingia tena kwenye trending, na hii ikiwa ni baada ya watu kuweza kuona wanasherekea Idi Alfitri. Tunafahamu kwamba Idi ilikuwa na siku mbili, Idi ya kwanza na Idi ya pili. Hasa Idi ya pili nyumbani kwa Zuchu ilionekana wameweza kuweka kigoma kama ambavyo unavyoweza kushuhudia, wana enjoy pamoja na mama yake mzazi na wasanii wengine wakawa wanaimba nyimbo za asili, yani nyimbo fulani za misili ya pwani zile kama taarabu fulani hivi. Ni mziki ambao by the way ameweza kutumia kuweza kutuma ujumbe kwa aliyekuwa inasemekana ni mchepuko wa Diamond. Tunamwongelea mrembo Rita ambaye amekuwa kitrendi siku kadhaa ziliweza kupita, ikidaiwa kwamba alikuwa anamwomba Diamond hela ya kodi, ndio maana wakaachana na vitu kama hivyo. So ameweza kuposti na akasema pokea salamu zako Bikidoti. By the way, huu ndio ujumbe ambao Zuchu ameweza kuutoa. Ukisikiliza vizuri kwenye video unaweza kuona kuna kijembe fulani ameweza kukitupa na comment zimekuwa ni nyingi sana. Mimi nitashuka na baadhi ya comment. Kuna huyu ambaye anasema Zuchu alikuwa anatamani Ramadhani iweze kuisha tu. Huyu mwingine anasema palikuwa pamepoa sana, Simba jike kaunguruma, noma sana. Huyu mwingine hapa anasema ela Zuchu eti unagombana na mie ndo niliweza kunyima kodi, noma sana. By the way, huyu mwingine anasema tunasubiri majibu ya Bikidoti, tujuane kwa likes. Huyu mwingine anasema it was boring out here, karibuni sana. Huyu mwingine anasema ingekuwa vizuri kama ungenyamaza, haikuwa na haja ya kuweza kuliweka public, ungejua cheo chako kwanza. Au mwingine hapa anasema leo bando limetumika kihalali, Zuchu ametoa maoni. Mwingine anasema Zura ndugu yangu nyie, nimependa sana Zu, wewe tulikumisi kinoma noma. By the way, kila mtu amekuwa na comment zake kwa namna tofauti, ni miongoni mwa kitu ambacho kimekuwa gumzo sana. Lakini pia kama hiyo haitoshi, nimeweza kuona kuna posti ambayo imepostiwa na Wasafi ikionyesha ni kama imetoka kwenye Snapchat ya Diamond na inaonyesha salio la simu, na hili ni salio la vocha, yani sio salio la M-Pesa au ni nini, salio la vocha ambalo inaonekana ni shilingi 9,987,543. Kwa hiyo ni pesa ambayo inaonekana ni kama salio lake la vocha la Diamond. Lakini mwisho wa siku kuna story ambayo ina trend kwamba kuna mtu kanyimwa kodi na vitu kama hivyo. Ina maana kwamba Zuchu ndo amesababisha hivyo kama ambavyo aliweza kujibu na Diamond kuonyesha salio, ina maana huenda kila kitu kilikuwa kwa upande huo. Nini maoni yako by the way? Comments zimekuwa ni nyingi huku chini, nimeweza kuona Kiredio anasema ni milioni 9 hiyo sio Airtel Money, hiyo ni salio, yani sawa na wewe huo umeweka vocha ya milioni 9. Noma sana. Lakini pia mwingine anasema hilo ni salio la kawaida kwenye Voda anapiga tu. Noma sana. Huyu mwingine anasema jamani, hawa ndo mainjinia mnataka wajenge magorofa kama la Nana Dolls, magorofa yataanguka sasa hii. Noma sana. By the way, ndo jinsi ambavyo imeweza kuwa. Nini maoni yako? Tuachie comment yako tuweze kujua wangapi wanawaza nini. Je, unadhani kwamba Diamond na Zuchu wameungana kwa ajili ya kuweza kumshambulia Rita? Nini mtazamo wako kwenye hili? Tuachie comment yako, gonga like kwenye video, usisahau kusubscribe kama bado. Till next time, bye bye. Ciao.
Aiye, anataka kunipiku kanifanyia mpango, anataka kunipiku kanifanyia mpango, anapita kila kona kama kuku wa ndoando, utashindana na mie kwani?
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.